Mimi naitwa Priska Stambuli Kisela, kaimu mkuu wa kitengo cha mafunzo hapa TBS. Kitengo hiki kiko chini ya kurugenzi ya uandaji wa viwango katika Shirika la Viwango Tanzania. Kitengo hiki kinajihusisha haswa na kutoa mafunzo kwa umma, wazalishaji na wadau mbalimbali kuhusu masuala ya viwango, ubora, usalama, ufungashaji, usajili wa majengo, usajili wa bidhaa pamoja na taratibu nyingine zote zinazohusikana na masuala ya viwango na udhibiti ubora. Mafunzo tunayotoa kwa sasa yanajikita zaidi katika maeneo mbalimbali ikiwemo ni viwango na matumizi ya viwango, hususan viwango vya Tanzania, matumizi ya viwango katika mifumo ya usimamizi wa kimanagement yani ISO standards, taratibu za kuthibitisha ubora wa bidhaa yani product certification, taratibu za uthibitishaji wa mifumo ya kimanagement katika maeneo ya uzalishaji na utoaji huduma yani system management certification, taratibu za kupeleka bidhaa nje yani technical assistance for export, pamoja na taratibu za uingizaji wa bidhaa hapa nchini. Vile vile tunatoa mafunzo juu ya taratibu za usajili wa majengo, hususan majengo ya chakula na vipodozi, utaratibu wa usajili wa bidhaa za vipodozi na chakula kwa zile zinazozalishwa hapa nchini pamoja na zile zinazoingizwa kutoka nje, kanuni bora za uzalishaji viwandani hususan kwenye swala la uzalishaji yani good manufacturing practice, kanuni bora za usafi katika maeneo yote yanayohusika na uuzaji au uzalishaji wa bidhaa za chakula au ukubwa wa biashara huwa yanatolewa kwa mhitaji yote ambaye anaona sasa inafaa mimi kutekeleza hii mifumo. Na tunasema kwamba mafunzo ya ISO standard trends ni mafunzo ya hiari, sio ya lazima. Kwa hiyo pale mzalishaji au mtoa huduma anapoona kwamba mimi nahitaji kuwa na nahitaji kutekeleza mfumo katika kampuni yangu, katika biashara yangu, basi anakuwa na msukumo wa kufanya maombi kwa mkurugenzi mkuu. Zipo faida ambazo mtu akifanya mafunzo au akithibitisha mifumo yake kwa kupitia mifumo ya ISO, ziko faida. Faida kubwa kwanza, inamsaidia kampuni au tuseme mzalishaji kufahamu umuhimu wa kuwa na hii mifumo katika maeneo ya uzalishaji au maeneo ya kutolea huduma, baada ya kujua zile faida zinazotokana na kuwepo kwa huu mfumo. Kwa mfano, mteja anapokuwa sasa amefikia hatua anataka kuthibitisha mifumo yake, kuwa na hii mifumo ya usimamizi wa kimanagement, inamsaidia kuongeza ubora wa bidhaa na huduma anazotoa. Vile vile inamsaidia kupunguza zile gharama ambazo zinatokana na ule mchakato wa kurudia rudia zile taratibu, kwa sababu hii mifumo inaangalia kuanzia unapopokea malighafi mpaka unapofikia kutoa bidhaa. Kwa hiyo inakusaidia kuweka ule mfumo wako katika hali ambayo ni rahisi wewe kujua kwamba kile ninachozalisha mwishoni kitakuwa na ubora unaostahili. Vile vile inamsaidia kujipanua kwenye masoko. Kwa mfano, kwa wakati huu sasa hivi tumeona makampuni mengi au wahitaji wengi wanapenda kupata huduma kwenye makampuni ambayo tayari yana hii mifumo ya usimamizi wa kimanagement. Unakuta tenda nyingi mtu anakuambia ili uweze kupata hii tenda lazima uwe mfumo wako labda una ISO 9001. Kwa yote haya tunayosema kwamba haya hizi faida zinamsukuma mtoa huduma au mzalishaji kuweka hii mifumo baada ya kupata mafunzo yetu. Na TBS haya mafunzo tunayatoa, kwa mfano mafunzo ya mifumo, mzalishaji au mtoa huduma anapaswa kutuma maombi kwa mkurugenzi mkuu Shirika la Viwango Tanzania, sanduku la barua 9524 Dar es Salaam, au anaweza kutuma kwa njia ya barua pepe yani info@tbs.go.tz, au maombi kwa sababu sasa hivi tuna ofisi za kanda, anaweza kupitisha kwenye ofisi zetu za kanda zilizopo Mwanza kwa kanda ya Ziwa, Arusha kwa kanda ya Kaskazini, Dodoma kwa kanda ya Kati, Kigoma kwa kanda ya Magharibi, Mtwara kwa kanda ya Kusini, Mbeya kwa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na hali kadhalika hapa Dar es Salaam anaweza kuja hapa makao makuu moja kwa moja. Maendeleo ni mazuri.
Na ndio maana tuko hapa bado tunaendelea kuhamasisha waendelee kuja, watu wa huduma na wazalishaji waendelee kuja kwa ajili ya kupata mafunzo. Mafunzo ni muhimu sana na yanawasaidia watu wengi. Na hali kadhalika kwa wajasiriamali wetu tumeona mafunzo yanawasaidia kwa sababu wengi wameweza kufikia hatua za kupata leseni za kutumia alama ya ubora kwenye bidhaa zao, na sisi ni mashuhuda kwamba bidhaa zao nyingi za wajasiriamali ndio ziko sokoni na nyingi sasa hivi zina alama ya ubora kwa kuthibitisha kwamba bidhaa zile zimefuata mifumo yote na zimethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania. Kwa mafunzo ya ISO Standard Training zipo gharama, na mteja pale anapokuwa ameleta barua ya maombi, basi gharama zile huwa zinakuwa zimeainishwa moja kwa moja kwenye barua ya mteja.
Na mafunzo.
Tunatoa katika makundi mbalimbali. Kuna lile swala la kutoa uelewa wa jumla juu ya kiwango ambayo ni siku 1 mpaka siku 2, na kuna matakwa, elimu juu ya matakwa na namna ya kutekeleza kiwango ni kwa muda wa siku 5, na vile vile kufundisha wakaguzi wa ndani namna ya kukagua ule mfumo ni muda wa siku 5. Na wajasiriamali huwa TBS kama TBS imeandaa fungu la ndani kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali, na huwa tunaandaa programu ya mwaka kwa ajili ya kuwafikia wajasiriamali wetu, na huwa sisi ndio tunapanga kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Kwa mfano kwa sasa hivi tuko kuna mafunzo ambayo tunafanya nyanda za kaskazini, nyanda za kusini. Kwa TBS tunakuwa tunaandaa yale mafunzo na tayari tunakuwa tumeshawafikia wale wajasiriamali wetu ambao tunaona sasa wana uhitaji wa haya mafunzo. Kwa kushirikiana na SIDO, kwa kushirikiana na afisa biashara, tunaandaa mafunzo katika lile eneo husika na tunawahusisha wale wajasiriamali wote ambao tunaona wanahitaji wanazalisha, aidha bidhaa zao hazijapata alama ya ubora au wanazalisha hawajui taratibu nyingine za kufuata. Kwa mfano kwa mjasiriamali mdogo anapashwa anzie SIDO. Baada ya kuanzia SIDO atapata barua utambulisho kuja TBS. Kwa hiyo tunavyoshirikisha zile taasisi nyingine ni kumsaidia yule mjasiriamali mdogo kujua vile vile taratibu za taasisi nyingine ili niweze kupata alama ya ubora na napashwa kuanzia TBS. Napashwa kuanzia SIDO. Baada ya kuanzia SIDO nitapata barua utambulisho kuja TBS. Kwa hatua zote hizo mjasiriamali mdogo katika mafunzo huwa hagharimii kitu chochote. Ni TBS kama TBS kupitia fungu lake la ndani ndio tunagharamia mafunzo ya wajasiriamali wadogo.